Thank you. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema asante. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, umetujalia neema kufika katika nyumba hii ili tukuabudu, tunasema asante. Tuendapo katika neno lako, Roho wako atusaidie, atutie nguvu, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako. Ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Karibuni sana katika ibada. Tunaenda kuangalia neno la Bwana katika kitabu cha Methali 6 mstari wake wa 16 hadi 19.
Methali 6 mstari wa 16.
Mstari wa
Nitasoma. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mkono imwagayo damu isiyo na hatia. 18. Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. 19 ya mwisho. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Leo tunataka kujifundisha mambo ambaye Mungu, mambo sita, saba yaliyochukizo mbele za Bwana. Na kwa kawaida hata kwa mzazi kuna vitu ambavyo ukiwa mwanadamu huwa unataka kujua kama ni baba yako ni nini anachokipenda na ni nini ambacho kinachomchukiza. Na wakati unapojua hayo mambo, unakuwa na hekima ya kuepukana na kile kitu ambacho tuseme ni baba yako anachukia ama mama yako anachukia. Kwa Mungu vile vile kuna vitu ambavyo vinamchukiza Mungu, na tukiwa tunamjua Mungu lazima tuvitambue ili tuweze kuepukana navyo, ili tukaweze kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema kuna vitu ambavyo ni sita na sita ambazo ni vibaya na saba ambazo ni chukizo. Kwa hivyo vitu saba tunaenda kuangalia kitu kimoja kwa kingine ili tukaweza kufahamu hayo Mungu ambaye anayechukia ni mambo gani. Bwana asifiwe. Ningeomba tusomee baba yetu kwa taratibu, tusambue moja kwa moja.
Nitasoma mstari wa 17. Ingine imeelezea. Macho ya kiburi,
Macho ya kiburi. Mungu anachukia macho ya kiburi. Wanadamu, unapokuwa na macho ya kiburi, unajawa na kiburi, unaangalia watu kwa kiburi, unaangalia mtu kutoka kichwa hadi nyayo zake, yani unakuwa na kiburi hata kuangalia tu. Kuna watu wako na madharau, unaona anaangalia mtu hata anashangaa, anamwangalia kutoka juu mpaka chini. Bwana asifiwe. Mungu anachukia macho ya kiburi ama mtu mwenye kiburi. Ya pili,
ulimi wa uongo,
ulimi wa uongo. Mtu ulimi wake unakuwa kila wakati ni uongo, yaani anakuwa na roho ya kusema uongo, hata mambo tu unakuta anasema uongo. Unauliza mtu hata uko wapi na simu, anakuambia niko hapa, ako mbali. Yaani ulimi wake unazoea uongo. Unakuta mtu akielezea mambo tu ni lazima aweke kachumbari ya uongo. Mungu anachukia hiyo kitu, ulimi wa uongo. Unakuta kila kitu unasema uongo. Unakuta ukiuliziwa hii Kuliko uelezee vizuri, unakuta unaongezea mandoido ya uongo, vitu ambavyo havipo, na Mungu anachukia vitu kama hivyo.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono imwagaye damu isiyo na hatia. Unakuta mtu anamwaga damu ya watu, anakamata watu, anakata, anawapiga watu risasi. Unamwaga damu ya watu, damu isiyo na hatia. Unakuta mtu kazi yake tu ni kumwaga damu. Ukiwa kiongozi, ukiwa na cheo yoyote, unakuta mtu anaangamiza watu bure tu. Unakuta mtu anakuwa mkora, anaanza kukata watu barabarani bure tu. Unamwaga damu ya watu, damu isiyo na hatia. Mungu anachukia kitu hicho. Ya nne,
Moyo uwazao mawazo mabaya.
moyo uwaza mawazo mabaya. Unakuta kazi yako tu ni kuwaza mawazo mabaya. Ni nini nitakayefanya? Ni nini nitaangamiza huyu? Mungu anachukia kuwa na mawazo mabaya, mawazo ya uovu. Unakuta mtu hana kitu kizuri, ni vitu vibaya tu ndivyo anavyowaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anachukia, Mungu mtu ambaye ako na mawazo yanayowaza mawazo maovu. Kwa hivyo ukisikia mawazo yako yanakuelekeza kuwaza mambo mabaya, jua hiyo unamsukiza Mungu, na Mungu hapendi vitu kama hivyo. Bwana asifiwe.
Amen. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. Yaani unakuta wewe ni mtu wa bidii wa kukimbilia kwa mambo mabaya. Hauwezi ukakimbilia vitu vizuri, lakini ukisikia vitu vibaya, my friend, utatumia hata gharama yako kwenda kushuhudia, yaani unakuwa mwepesi sana wa kukimbilia vitu vibaya. Lakini ukisikia crusade iko pale, hauwezi ukaenda huko. Lakini usikie mtu anauawa hapo, we hapo utakimbia haraka. Yaani unakuta wewe moyo wako unapenda kukimbilia vitu vilivyo vibaya, mambo mabaya, wewe uko hapo ukiwa wa kwanza. Swali ikitendeka mbaya, wewe uko hapo. Hii ikifanyika maovu, uko hapo. Bwana asifiwe. Mungu anachukia miguu iliyo mepesi kukimbilia mambo yaliyo maovu. Ni lazima Wakristo mtu abadilishe. Ukiwa ulikuwa unakimbilia vitu vibaya, uachane navyo, maana Mungu anachukia hicho kitendo.
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Shahidi wa uongo asemaye uongo, unasimama na unaapa. Ukishuhudia uongo, unajua hiyo kitu sio halali, lakini unasimama hata kokoti, unachukua Biblia unainua, unasema maneno nitakayesema mbele ya hii koti ni ya ukweli. Ee Mungu nisaidie. Yaani na unajua ukweli ni uongo unasema. Bwana anachukia kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Hata ninashangaa kwa sababu ninaona kwa kila, hata wakati viongozi wanaapishwa, wanachukua Biblia wanaapa. Nauliza, je, yaani unasema mambo ya uongo tu, kitu ambayo utatekeleza, mambo ambayo utafanya, na unaapa. Bwana asifiwe. Yaani unashuhudia uongo, unashuhudia mambo ya uongo, na unachukua hata Biblia unaapa, na unajua kusema ukweli hii mambo ni ya uongo. Mungu anachukia. Kwa hivyo ukiwa ulikuwa unatumika kwa njia hiyo, uko na jambo la kumwomba Mungu Maana Mungu anachukizwa na hayo mambo ya kuapa kwa uongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujue Baba hapendi mtu ambaye anaapa akishuhudia uongo, mambo ya uongo.
7. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Bwana asifiwe. Naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Unakuta mtu amekuja ameingia kwa familia ya watu, anawaambia nyinyi, huyu ndugu yenu anawanyanyasa, twende nikuonyeshe mahali tutampeleka. Unaanza kumwekelea kesi, tumfanyie hivi. Yaani kazi yako unapanda fitina, roho ya fitina unapanda kwa watu. Unaingia kwa familia, unapanda roho ya fitina, unawaonyesha vile utawasaidia, unawaonyesha vile wameteswa. Yaani kuliko uwaelekeze kwa upendo na kwa kuelekeza ili wawe na umoja, kazi yako ni fitina. Unapanda fitina, unawaambia fanyeni hivi na hivi. Watu wakipigana inakuwa ndio furaha yako. Watu wakipelekana mahakamani, wewe ndio furaha yako. Watu wakipelekana sijui kwa ukoo na hisi hii au watu wengine, unakuwa ndio furaha yako. Wewe unakuwa mtu wa kupanda fitina. Hautaki kuona watu wakiwa na umoja, hautaki kuona watu wakiwa na furaha. Kazi yako ni fitina, kufarakanisha watu. Ukiingia hata kanisani unakuta watu unaanza kupanda fitina, sijui nini, sijui nini. Mungu anachukia hicho kitendo. Mungu anachukia mtu anayepanda fitina. Ukiwa wewe ni mwanafunzi unapanda fitina kwa wanafunzi wengine, tuchome shule, tufanye hivi. Yaani unakuwa na roho ya kupanda fitina. Hauwezi ukapanda vitu vizuri. Hata mkiwa na chama bado kuna mtu wa kupanda fitina, eh? Anakuwa kazi yake ni kufarakanisha, anakuwa kazi yake ni kuona watu wanapigana. Mungu anachukia hicho kitendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tukiwa tumeokoka, tukiwa tunamjua Mungu, hata kama hujampokea Kristo, ujue roho ya fitina, kupanda fitina kwa watu ni kitu kibaya na Mungu anachukia. Bwana asifiwe. Unajua hatuwezi tukampendeza Mungu kama hatuwezi tukatambua vile vitu anapenda na vile vitu anachukia. Ukitaka kutembea na Mungu vizuri, ni lazima ujue anapenda nini na anachukia nini, ili ukaweze kumpendeza, ili ukaweze kutenda mapenzi yake, ili ukaweze kutenda kile anachokipenda. Bwana asifiwe. Watu wanapenda utabarikiwa. Yes, sikatai. Mungu atakubariki na atakulinda na atakuinua. Je, unafanya kile anachokipenda? Unajua Baba wako aliye mbinguni ni nini anachokipenda, ni nini anachochukia? Ukitambua hicho, kusema kweli utampendeza, na sote chochote amenena juu ya maisha yako kupitia neno lake kitatimia, kwa sababu uko na moyo wa kutaka kujua nini Baba anataka nisifanye. Tumesoma mambo masaba yale Mungu anayechukia. Ukiwa ulikuwa unatenda kitu kama hicho, leo geuka, mwambie Bwana, nimeomba msamaha, nimekuwa nikitenda hili na hili, na Baba ninakusukiza. Baba, ninaomba msamaha na unielekeze nikatende yaliyo mapenzi yako, na hiyo vitu uwe makini, usivirudie tena katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki na watende mema. Sitaendelea zaidi, bali ninataka wewe umesikia Injili ukiwa katika nyumba ya Bwana na ukiwa katika Hii mitandao ya kijamii, ukaweze kujiangalia maishani mwako, ukaweze kuangalia ni nini ninachokitenda ili ukaweze kumpendeza Mungu. Na kama hujaokoka, kubali kumpokea Yesu Kristo awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Taomba hiyo ombi nyuma, kaweze kurudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi mwenye dhambi, nigeuka na kutubu. Bwana, ninaomba unisamehe. Nakataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Ilikuwa nikitenda jambo ambaye ni chukizo mbele zako Bwana, ninaomba ukanisamehe. Vute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu za uzima. Na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo ninaokoka na kuamini. Amen. Enda kwa kanisa ambaye inaabudu Mungu kwa roho na kweli, na ukiwa area tuko hapo Muringene, karibu sana. Kwa hivyo nataka tuombe kwa sababu ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Tumesikia Bwana yale ambaye ni chukizo mbele zako. Bwana, tunaomba utuonee huruma, tusamehe Baba na ututakase na damu yako, ili nguvu zako na uwezo wako ukatembee nasi, tukatende yaliyo mapenzi yako, tukatende mambo ambayo yanakupendeza Daddy, na jina lako litahimidiwa na litabarikiwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye hajisikii poa, Bwana, ninaomba uponyaji, ukamponye na ukamweke huru katika jina la Yesu. Kila vifungu vyote vya shetani ninavunja na kuharibu kupitia jina la Yesu Kristo, na kunena ukombozi kwa wasikilizaji walio nyumba ya Mungu. Neema ya Yesu ikawatoshe katika jina la Yesu. Uhimidiwe Baba yetu, ubarikiwe, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki. Karibuni sana katika ibada, takuwa live saa 6:30. Mungu awabariki na awatende mema. Amen.